Kwa vuguvugu linalonuia kuangazia maslahi ya kina dada hao na haswa wanapokuwa kazini, almaarufu kama Standard Group Women Network. Wafanyikazi hao kutoka mabewa mbalimbali nchini na kampuni ya Standard walikongamana katika makao makuu ya afisi hizo, waliokuwa 100 wa kwanza kuwasili wakipata mapambo ya bure kabla ya kuanza rasmi kwa warsha hiyo hapo jana. Wanawake hao walitambuliwa kupitia nyimbo, mazungumzo na kuwapa motisha kutoka kwa baadhi ya kina dada waliokomaa kwenye maeneo yao ya kazi. Afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Orlando Lyomu aliwarai akina dada wa kike kutoona haya katika kuafikia ndoto zao, huku changamoto ikitolewa kwa wale waliobobea kwenye nyanja zao na kuwa mstari wa mbele kukuza vipawa vinavyokuwa. Vuguvugu hili linatarajiwa kuwawezesha kina dada kupitia mafunzo maalum ya kina dada ambao hufanyika nchini.
Her standards can mean anything to anyone. But tonight, her standards means high. Ladies, are you listening? High, exciting, and rewarding standards.
One of the things that I believe is we should be asking ourselves, what am I making today? And that could be you're writing a story, or you're collaborating with your colleagues on a broadcast, or you're working on an initiative. You are making something.
If you really want to be on the best side of history, whether you're a man or a woman, whether there was an initiative or none, wake up every day and make sure that your footprints will always be etched on stone, not on quicksand, on stone.
Na mtazamaji, kufikia hapo niruhusu nichukue pumziko fupi, usiende mbali kwani bado tumekuandalia.